Bwana asifiwe, mtazamaji wangu. Nikushukuru kwa kuwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Kwa majina yangu ni Moses Kimotho. Kuna ushuhuda yangu ambayo nimeiweka kwenye YouTube. Naomba ukimbie kule ukaiangalie, kwa sababu nimetoa ushuhuda wangu wa vile nilivyokuwa miaka 10 nikiwa pasta ama mchungaji, na katika miaka hizo, miaka kama 6 ama miaka 5, vile nilivyotumika nikiwa mnabii wa uongo ama a false prophet. Na katika video hiyo kuna vitu vingi vya muhimu ambaye nimeguzia, moja yao ikiwa ni tofauti ya watumishi wa Mungu wale wa kweli na wale wa uongo, na pia kuna tofauti ya wachungaji watatu, wale wanatumia divination ama maroho ya kuzimu na wale ambayo wanatumika na Roho Mtakatifu ama Roho Mtakatifu wanawatumia, na wale ambayo wanatumia akili yao. Na nitakuja ukifuata program hiyo utakuja kuelewa nimeongea ile roho ambayo inafanya kazi kwa watumishi wa Mungu wa kweli, wale wa uongo na wale wa shetani, vile hayo maroho yanafanya kazi. Na pia nimeongea kuhusiana na watumishi wa Mungu wale wa uongo, vile huwa wanasema wakati wanapanga ama wanalipa watu watoe ushuhuda za uongo ama wanalipa watu wakuje washuhudie miujiza za uongo, vile huwa wanasema hiyo ni creativity ama ni wisdom ya wao kupata pesa na kuendeleza kazi ya Mungu. Kwa hivyo nimeipambanua kwa undani na kuelewa katikati ya uongo na hekima. Na kitu kingine nimeguzia katika YouTube hiyo ni madhara ya hiyo unabii wa uongo katika yule anayetolewa hiyo unabii wa uongo na yule ambaye anatoa hiyo unabii wa uongo. Madhara ni gani wakati mchungaji anatumika kwa uongo ama katika unabii wa uongo kwake na familia yake na huduma yake, na madhara ni gani kwa wale anayetumikisha hiyo unabii wa uongo kwao. Na kuna kitu kingine cha maana ambaye nimeguza ya kwamba vile wanamtumikia au manabii wa uongo wanamtumikia shetani pasipo wao kujua, na wengine wanayemtumikia shetani kwa kujua, na wale ambao wanamtumikia Mungu pia kwa kujua. Na kuna vitu vingine nimeguza vya maana kama vile hawa manabii wa uongo huwa wanaenda kutoa uchawi kwa mtu, na vile huwa wanaenda kutoa hiyo uchawi kwa mtu, na vile wao huwa wanaweka hizo uchawi na huwa wanatumia nini na nini. Nimeguzia vitu kama hivyo, na nitakueleza pia katika ushuhuda wangu ni wapi nilifika baada ya kufanya hiyo unabii wa uongo kwa muda mrefu, ni wapi nilifika nikageuka nikarudi kwa laini, maana sasa ni miaka 3 kutoka nirudi kwa laini. Wakati utapata hiyo video, share na mtu.